Moving on swiftly, let's go straight into our first topic. And you're talking about illegal brews, eh? Na illegal brews, eh? Tunauliza kama tunaweza eradicate hii mambo ya illegal brews. Na what do you understand by the term illegal brew?
Hizi pombe ambazo hazijaharirishwa na serikali, tuseme hazijaenda through Kenya Bureau of Standard nini, those are illegal brew.
Nini na wanachagua nasema yenyewe hii ni illegal brew, hii si illicit brew. Kwa maoni yako.
First of all, I think the price, because the illicit is like way cheap than the other beers, and also the consequences of taking the illicit brew, because I think it has too much content of alcohol.
Vile hii bia ingine yenye iko illegalized inazidi kupandishwa bei, una get maboys wamejiingiza kwa ile iko cheaper. Una get wakijaribu kusema ati pia waeke ile time ati pombe ati inafaa kuanzia kukunywa hii gidhaa. Na hao maboys wanajua si tunafaa kujua tuko job.
Huu hapa kusema ukweli ya Mungu, Ameshai kuonja illicit brew.
Mimi nishawahi. Na ni mbaya sana. Yaani ile unasikia tumbo inakata, but that ilikuwa ni time before I get saved.
On September 14th, that's what you're talking about. 19 people died in Nyahururu kukunywa hii kitu inaitwa Yokozuna, yeah? As in watching this, how did it make you feel?
Nisikia vibaya sana, nikasema afadhali Kibaki awe kama Kenyatta. Kama ni Kenyatta akisema hiyo haitaki na haitakikani, hakuna kamwe inaweza tumika katika Kenya. Sasa tu anasema masaa na masaa, watu wanajificha, wanajifungia kwa baa, wanakunywa ile masaa haijakubaliwa. Hiyo ni that is very bad. Yes.
Hii pombe iko illegal and it is sold, it is in process, people are dying, people are getting blind, people are losing families, brothers and sisters. Lakini unaona gava, me I blame, I don't know, it's just like corruption, because when you just look deep into it, even the government itself, it is earning through that thing.
Hata wakishikwa, hata washikwe, hata upatikane unauza, ukipeana tu kitu kidogo, hiyo itaisha.
Lakini why do you think people drink these things? No, watu wakikufa wanapoteza macho and they still drink these things. Why? Why?
Stress and lack of money, enough money.
I think the problem is jobs.
See, you are stressed when you do not have
Joblessness, especially to the youths. So, for example, you have Somoja. Somoja, it can't buy Pilsner, you can't get satisfied, even if it is one bottle. Unaona mtu anaona aende hizi illegal brews, at least ndio feel ako acceptable.
Hizo charms, hizo all those names inaitwa, it makes mtu analewa haraka. Keg itachukua time, lakini kitu hata kuchapa ka glass hivi na get uko gauge kabisa.
But angalia hata ingredients za hizi illicit brews. Unajua wanaweka element, a chemical inaitwa methanol, yeah? To speed up hiyo fermentation process. And hii ndio ina by the way inaua watu because it's absorbed directly to the blood and causes coma, blindness and even death. Sasa kuna ingine wanasema huko ndani wanaweka other elements kwa hiyo chang'aa ndio mtu akue as in ataki sana kurudi kwa hiyo den. You know they believe traditional, wameweka panya zimekufa, wameweka pans sijui nini.
Yeah, In our place they believe ukiweka hiyo chura ama ukiweka hiyo panya, hii pombe ama hii busaa ama hii chang'aa inakuwa kong, unaona inashika mtu haraka sana.
Imagine chura.
Don't think chura hufanya ile process ya fermentation.
Alafu they believe sijui hiyo chura ina sijui inaita customers ina, unaona, just some beliefs, traditions.
I don't think kuna kuanga na kitu kama hiyo. 'Cause ungekuwa we ati imewekwa kitu kama hiyo, sidhani unaweza.
Aya, hukuona by the way walikuwa wanatoa panya, dead rats, rotten items.
Aware, very much aware. I'm a witness.
In 1998, more than 80 people died in Machakos, yeah? 130 people, in 2000 again, 130 people died, yeah? 390 were hospitalized. Remember the guys who took Country Walker, that's August 10th, 2010, 4 people died. Juzi tena ile ya Nyahururu. I mean, angalia hizi statistics, these are just some zenye napitia. There are so many. Do you really think you can sympathize with these people, by the way?
We should not blame them really, but we should blame partly the government and the brewers. So the government has failed to educate people, the brewers especially, on how to make maybe that kind of brew that is cheap and readily available for the common mwananchi.
These people, they go to drink because they don't know what they are doing because of desperation.
Again, ukiangalia
So if the government can think And I always say, and I always pray God that squeeze a brain, touch somebody and let them squeeze a brain and think about our youth.
I just want us to watch a short clip tumewatengenezea in relation to the same topic.
Works kama ile mi hufanya, eh? Si ati hiyo works unapatanga do daily, eh? Unaweza ona wasee kama kwa hizi maclub, say the clubs that are around. Huko ukienda unapata bia ni hii 150, 200, eh? Na pia unataka kula happy kama watu wengi, so inabidi unakunywa makali kwanza. Ndio ukiingia huko hata ukikunywa bia mbili tatu, pia unatoka pia mko sawa tu. Najua makali na depend na ni makali gani. Najua kuna zile zimeandikwa Kebs na si Kebs. Zimetengenezwa huko mashinani huko maocha, ndio hiyo ndio zinaua wasee. Unaona kama hapa mtaani kuna hizi za Kebs. Vitu kama kibao nini, hiyo si ukunywa. Najua kuna majina zingine fani fani, unaona kama hiyo ilikuwa inaitwa Yokozuna. Yokozuna hata tunajua huyo alikuwa ni mswareso. So hakuna venye inaweza kuwa inaingia na steam kama imepitishwa na Kebs. Tumesoma ndio, tumesoma. Tuna papers but hatuna hiyo job. Lakini pia hiyo happy hauwezi sare juu sasa normal pia ni boring. Huwezi kushinda hivi umekaa tu hivi umeng'ethia. Normally mimi pena kuzoea baada ya kazi. Badala si juu sasa ukianza kukunywa ngware asubuhi, najua uta spoil works.
Makosa iko kwa nani? Hao wenye wanatumia hizi products ama wenye wanatengeneza hizi products?
Ni hao wenye wanatumia, cause kama sitaki kujiharibu, sistahili kwenda to that. Na hata better ni save from Monday to Saturday, nisikunywe that cheap. I keep my money until maybe on Saturday that weekend niende nikunywe kitu haitaniharibu.
Yani haikuangi ni kupenda kwa mtu, sometimes mimi unaweza sema hivyo. Sana sana hii kitu inaletwa ni ile idleness. Yani unakaa idle, uko jobless, una get.
We are also failing kwa sababu you know you are, wewe unatengeneza hiyo kitu hata kama unalipwa mshahara, the community policing is not there, yeah? Kwa sababu unajua ile kitu unaenda kupack si kitu ati nini, ati kitu halali, eh?
Sarah,
Pengine hata wewe hukunywi. Mbona hao watu wanauzanga chang'aa, hujai kwa kuta wamelewa ati wamekunywa hiyo chang'aa?
Apart from ati saa zote tuna blame gava ati ndio inafanya watu wakunywe. Hakuna vile gava mtu anaweza, mtu wa gava kuja kwambia toka kwa nyumba enda ukunywe. Wewe mwenyewe utajisort na uone sifai na hii kitu si poa. Yani ama uangalie uone wenzako vile wamehapeniwa nini, uone na kwa nini. Yani wewe mwenyewe fikiria na useme hii kitu si poa.
Na Mututho by the way anataka kupitisha law to ban all hard liquor in this country. All of them. Zile zimetengenezwa na EABL, zenye za Kebs, hizo akina Johnnie Walker, nini, all of them to ban all hard liquor in this country. So unamsupport?
Ah, siwezi nikamsupport. Unajua kitu ya kwanza, hii rule ya Mututho hata i affect hawa watu, kwa sababu unapatana na mtu saa hii amelewa, unashindwa anafuata sheria gani?
I support 100%.
Does the government follow that? Huh? Kwa nini umekunywa saa hizo? Huh? Asubuhi ni ya jana ama ni ya leo?
Ni ya leo.
Neighbor wetu alikunywa pombe akalewa, akapelekwa nyumbani na watu akalala. Wakora wanakuja kwake, wakachapa watoto wake na bibi, wakapigwa, wakaenda hospitali Kiambu, wakachonwa, wakarudi na asubuhi ndio aliona vilema. Na sasa huyo mtu ni mtu kweli? I can support Mututho 100%.
Kwa sababu ukiangalia ka mtu anakunywa John Walker saa hizi unaweza nini enda ku nini kuanza kunywa John Walker.
100%.
First of all, hiyo pesa utakuwa umetoa wapi saa hizo? Huh?
Na ule wangu hata
John Walker is about over 1,000 shillings.
Pia Mututho law pia inafaa iangaliwe na ibalansiwe. Cause ni watu wengi sana. Kwa mfano asubuhi, mi kuna time nilifanya job hiyo ya kuwa waiter. Na ukifutwa job saa hii na mtu amekuna familia yake inamwangalia, atafanya nini? Yaona watu wanapigana ngeta cause pia kuna kitu inakujanga inafinyilia wengine na wengine wanawasaidia.
Ukiona kama provincial administration wanafanya kazi yao vizuri, I mean kama chiefs na wale maybe polisi wako kwa on patrol.
Hao kwanza ndio wambaya, hao hata wao utampata huko akikunywa pia.
mzee yangu hata hakuna kitu anafanya. Na saa hii vile anaona nimetoka hivyo, atarudi achote maragwe, achote mahindi na apeleke. Sasa hata saa hii kwa nyumba hata kulala nalalanga hapa nikikojolea, na hata sijui ako namna gani. Sasa hata nimejaribu kuenda hata kwa chifu nikapika ripoti na hakuna kitu alinisaidia.
Chief, they are part of the business.
Chief hawezi kusaidia.
Sasa hata
Yeah.
They are in the same same business, so they can't solve that problem.
nimekuwa
Unaweza ona mtu ameshikwa After 10 minutes anarudi.
Kwa the same business. So
Chang'aa hiyo pombe haiwezi isha.
Kwa hivyo gava ni pesa tu inachukua.
Nani inaweza isha?
Sasa gava vile inatakikana ifanye hiyo pombe, vile mtuza anasema, iishe kabisa kabisa. Hiyo ndio dawa.
Hata tuki blame government, the government takes a bigger share ya the nini, but also ourselves we need to do the community policing.
Community policy.
Yeah.
No, when Kenyatta Conference was being built, ilikuwa watu walikuwa wanakunywa pombe hii ya Miratina. Nakwambia every Friday evening watu walikuwa wanachukuliwa tu wanapelekwa kotini. Asubuhi unakubali tu ulikunywa, unakubali ulikunywa, na hiyo conference ikajengeka. So people, they wanted to go home earlier before that hour when the people are being held by the government. If a law can be like that, they cannot do.
Okay. Ama nimesikia kilio chako na hiyo ndio maoni ya watu kwa matatu. Sasa tunaenda huko kwa streets kusikia wanayapia kusema, na tutarudi hapa kwa matatu.
Hizi pombe za Tusker kama Tusker hivi inafaa iteremshwe chini kidogo. Makali watengeze tu packed kama vile walikuwa wanatengeza Ken Extra.
Government yetu ya Kenya ndio inaweza imaliza, juu mimi nikiongea kama mtu kama mimi siwezi imaliza. Mimi naye nitatoa maoni na siwezi imaliza.
Makali sasa ndio tunaweza kunywa juu bia ni bei kali. Sasa makali lazima tukunywe tu makali, lakini kuna zingine tuangalie ni makali gani unakunywa.
Gava pia inafanya blunder fulani juu unapata juu ukienda Western Kenya huwezi pata Moratina. Sasa chang'aa inapatikanaje Central? Alafu anaita chang'aa. Hiyo si chang'aa. Ah, hiyo ni sumu hata wewe unajua.
Mtu anaenda anatengeneza makali zake, analeta na kwanza anajaribia watu wengine kwanza. Zikishaua ndio wanakuja kujua ni mbaya.
Sawa sawa, hiyo ilikuwa maoni ya watu kwa the streets, and now we're going for a short break. Keep it locked.